Ambayo mtu anampendeza Mungu mpaka Mungu anamweka kuwa anaitwa Oracle man. Sema oracle. Yaani hata kama hujui, wewe sema tu oracle man. Neno oracle kwenye lugha ya kwetu ni mtoa matamko wa Bwana. Yaani akitoa hata kama mbingu haitaki. Sio tu yeye, kuna watu walishakuwepo kwenye Biblia. Musa aliwahi kumwambia Mungu, we leo ili wanijue kama mimi umeniita, tengeneza kifo ambayo hakijawahi kutokea. Mungu anaumiza kichwa, ni kifo gani mwanangu nataka? Anasema kama nyie mtakufa wanavyokufa watu ovyo ovyo, kama mtakufa na malaria nyinyi, kama mtakufa na kansa, mimi sijaitwa. Lakini kama Mungu akiumba jambo jipya, leo nataka niwaambie, leo nataka niwaambie, leo sio siku ya kawaida. Leo sio siku ya kawaida. Leo sio siku ya kawaida. Aliyekufuatilia leo ataanguka yeye kwa jina la Yesu. Aliyekufuatilia leo atauawa yeye kwa jina la Yesu. Aliyetaka kukuangamiza ataangamia yeye kwa jina la Yesu. Hebu sema fire! Haleluya. Naomba ukae. Kwenye Biblia waisha kutokea watu watoa matamko. Na dunia hii inaanza kuona Iringa mnaye mtoa matamko ambayo likitamkwa limetokea. Likisemwa yani mbingu haina mjadala. Musa aliwahi kuambia kama nyinyi Kora, Dathan na Abiram mliofuatilia kwa muda mrefu, niliwaambia mmeitwa na Bwana kwa ajili ya kufukiza uvumba, mnataka na ukuhani, mnataka na ukuhani. Leo hii hamtakufa kama watu wafavyo kawaida. Kama Mungu ameniita leo na aumbe kitu kipya, Biblia inasemaje? Ardhi ilifunguka. Leo yuko mtoa matamko, kila tamko litakalotolewa litakuwa kwako kwa jina la Yesu. Si wengine tumetumwa kuandaa njia, tumetumwa kuandaa njia. Kabla ya Yesu kutokea, alianza kutokea Yohana. Nami nimetumwa kuandaa njia, lakini kuna matamko leo yatakatolewa mahali hapa. Biashara yako itakuwa, neema yako itatokea, uwezo wako utatokea. Leo hii utajenga kwa jina la Yesu. Kutokea.